Naam, hapana shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imetangaza tahadhari kutokana na athari mbalimbali zinazotarajiwa kutokana na msimu wa mvua zinazotarajiwa kuanza katika wiki ya kwanza ya mwezi Machi na kumalizika wiki ya kwanza ya mwezi Mei, mvua zinazotarajiwa kuwa juu au chini ya wastani. TMA imetangaza utabiri huo ili kutahadharisha wananchi kujiwekea mikakati ya kuepukana na athari mbalimbali zinazotokana na msimu huo, ikiwa ni pamoja na kurekebisha miundombinu na pia kuwataka wakulima kufuata ushauri wa maafisa ugani.
Katika msimu huu wa mwezi Machi mpaka April, katika maeneo mengi ya nchi tunatarajia kwamba mvua zitakuwa ni za wastani hadi chini ya wastani. Mvua hizi zinatarajiwa kuanza lini kwenye maeneo ya kaskazini ambao msimu huu wa Machi mpaka Mei unaanza? Zaidi sana ni wiki ya kwanza hadi wiki ya pili ya mwezi Machi ndio mvua hizi zitaanza. Lakini tunatarajia kwamba zitaisha wiki ya kwanza pia mpaka wiki ya pili ya mwezi Mei. Kwa hiyo utaona kwamba msimu wa mvua utakuwa ni mfupi zaidi, na ndio maana tunatarajia mvua za wastani na kwa kiwango kikubwa chini ya wastani. Wakulima wakapata ushauri kwa mazao gani ili waweze kuwasaidia kujua kwamba ni mazao gani ya kupanda na ni muda gani mzuri wa kupanda kwa kutumia utabiri huu. Lakini tunatarajia kwamba katika maeneo yote haya ambayo yatapata mvua za chini ya wastani, basi wakulima waweze kupanda mazao ambayo yanaweza kuota na kufikia kuvuna kwa haraka, na pia mazao ambayo yanaweza kustahimili ukame.
Tuendelee na Kurasa. Watanzania wenye kipato cha chini na wasiokuwa na uwezo wa kukopeshwa na mabenki kwa kuzingatia vigezo mbalimbali vinavyotolewa na benki hapa nchini wanatarajia kuondokana na tabu hiyo sasa kutokana na Benki Kuu kuanza mchakato wa kukabidhi vyeti na leseni kwa taasisi ndogondogo za fedha nchini kuanza kutoa huduma za kibenki. Kufuatia zoezi hilo, taasisi hizo za kifedha zimeahidi kuendelea kutoa huduma bora za kibenki kwa Watanzania wenye kipato cha chini bila kukutana na vikwazo vyovyote ili kuboresha maisha na kipato cha Watanzania. Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara katika soko la samaki la kimataifa la Feri jijini Dar es Salaam wameeleza kusikitishwa na hatua ya uongozi wa soko hilo kuwaingilia kwenye biashara zao na kuwaletea askari kuwadhibiti wateja kuacha kununua samaki kwa bei ya jumla na badala yake kuwalazimisha wauze samaki kwa bei ya rejareja, swala ambalo wafanyabiashara hao wamelipinga kutokana na kuingilia biashara zao. Wafanyabiashara hao wamesema zoezi hilo linakiuka masharti ya biashara na limekuwa likiendelea kuwapatia hasara, huku wakiwa hawajui ni lini maamuzi hayo ya kibabe yatabatilishwa na kurejesha biashara ya samaki katika hali ya kawaida.
Kulingana na biashara yetu sisi, kupeleka mnadani samaki hawezi kutulipa, kwa sababu mfano miona hii boksi tunagharamia ni pesa nyingi sana, mpaka kuirudisha hela tunafanya ni kazi ya ziada kwa kuuza hapa rejareja. Kwa hiyo chama kama chama cha wafanyabiashara wa hapa, hili swala wameligomea.
Na angalia soko lenyewe ilivyo, ushuru unaochukuliwa, na angalia sehemu yenyewe ilivyo hii. Unafikiri labda sijui wanakaa watu gani? Lakini pamoja na hayo, sisi wenyewe tunaridhika hivyo kufanya biashara zetu hivyo. Lakini wao ndio moja kwa moja wanakuja kutufanyia fujo. Maana tunasema hili ni fujo kwa sababu soko hili limejengwa kwamba litusaidie sisi watu wa hali ya chini, watu wa hali ya chini, lakini sivyo vinavyokuwa. Imekuwa sasa hivi ni kuwakandamiza watu wa hali ya chini, wameleta mabepari kuja kutunyonya tu si hapa. Hakuna kingine zaidi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema. Kurasa imedhaminiwa na